Ya, ukweli unaendelea kubakia kuwa ukweli hata kama utapingwa na uongo. Ya.
Ukweli utabakia kuwa ukweli hata kama utapingwa na uongo.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.
Mambo vipi mtazamaji wetu wa Kemgongo TV, karibu sana siku ya leo ya tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2026. Tuko hapa studio kuendeleza lile gurudumu la uchambuzi. Naitwa Olivia Moses nikiwa na Charles Fabian. Mambo vipi?
Bana, mambo yako poa. Ijumaa imeanza vizuri.
Kabisa.
Pasi na shaka ni mwendo wa kuingia weekend.
Kabisa. Aha, tumeanza weekend kama hivyo.
Ndio.
Lakini hatuko peke yetu hapa studio, tuko na director Majan nyuma ya kamera pale. Na kwa kuanza kabisa tuambie kidogo magazeti ambayo uko nayo.
Na gazeti la Wamachinga niko nalo Ijumaa hii leo, Sauti ya Wanyonge, lakini na gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Mwana Sport na haya matatu.
Sawa. Hapa sawa. Hapa nina Majira, nina Nipashe pamoja na gazeti la Mwanahabari.
Ndio.
Nikianza na gazeti la Mwanahabari hapa, Dr. Mwigulu aipa Wizara ya Maji wiki 2. Ndiyo, aihakikishia inakamilisha mchakato wa upatikanaji wa mkandarasi ujenzi mradi wa maji kutoka chanzo cha Ziwa Chala. Asema ujenzi wa mradi huo unapaswa kuanza kwani unategemewa kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji katika wilaya nzima ya Rombo. Kwa habari kamili utaipata hapo kwenye kurasa namba 3.
Ndio.
Gazeti la Mwanahabari. Kamati ya Bunge ya shauri matumizi gesi asilia yaongezwe. Kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi. Ujenzi wa chuo kikuu Mzumbe kampasi ya Tanga wafikia 82%. Kurasa namba 5. Habari nzuri kabisa hii.
Bana. Kule Tanga pia kuwepo na Mzumbe.
Mchakato unaendelea. Ndiyo.
Sawa.
Hifadhi ya Taifa Kilimanjaro ya pili kitaifa kwa kuingiza mapato mengi. Nayo hii ni nzuri kabisa kwenye upande wa uchumi.
Yep.
Kurasa namba 2 utaipata. Nimalizie hapa kwenye gazeti la Mwanahabari. Mbunge asenga wananchi tutunze miundombinu ya barabara na madaraja. Kurasa namba 2 utaipata hapo, yasikilize vizuri maneno ya mbunge Asenga. Karibu hapo kwako.
Gazeti la Wamachinga Ijumaa ya hii leo limeandika taarifa nyingi, lakini taarifa ambayo imebeba gazeti hili kwenye habari picha, kwanza inaonekana Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri mkuu, lakini kwenye habari ambayo imeandikwa ni kwamba Dr. Mwigulu amtwisha zigo Aweso, atoa siku 14 kumpata mkandarasi mradi wa maji kutoka Ziwa Chala. Imeandikwa hivyo.
Okay.
Aha, lakini kwenye habari nyingine ambayo imetolewa ufafanuzi zaidi kwenye ukurasa wa pili imeandikwa Masauni awataka vijana kuenzi muungano. Ukurasa wa pili unaweza ukakutana na taarifa hiyo ambayo Masauni amezungumza kuenzi muungano. Lakini kamati ya bunge ataka matumizi ya gesi asilia yaongezwe, ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Wamachinga.
Sawa sawa.
Lakini taarifa nyingine ambayo ipo, mfanyabiashara wa madini auawa kikatili, atobolewa macho.
No.
Habari hiyo ipo katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Wamachinga Ijumaa ya hii leo. Lakini habari ya mwisho ambayo ipo, Kihenzile aridhishwa maendeleo ya mradi wa bandari Kigoma.
I Sawa sawa.
Aha, ndio.
Hapa na gazeti la Majira, CCT yaunga mkono juhudi za serikali kujenga mahusiano. Yasifu kuanzishwa wizara inayosimamia mahusiano kwani ndiyo msingi wa amani, upendo, maadili mema, uongozi unaojali haki.
Okay.
Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina zaidi. Waziri Nanauka akabidhi vijana milioni 200 Mwanza.
Niliona hizo taarifa bana.
Kurasa namba 4 kwenye Majira hapo utaipata.
Ndio.
Sweden yaipa NEMC maabara inayotembea.
Maabara inatembea ile.
Ehe, kurasa namba 4 utaisoma habari hiyo kwa kina kuijua maabara inayotembea.
Ndio. Ni ipi hasa?
Wanawake watangaza kuacha kubeba mimba. Man. Mbozi huko, wilaya ya Mbozi huko.
Hapo sasa.
Kurasa namba 4 utaipata habari kwa kina kwa nini wametangaza kuacha kubeba mimba.
Kabisa.
Je, watoto wamezidi kuwa wengi au namna gani vipi?
Au kuna changamoto gani?
Ndiyo.
Ndio.
Lushoto yajipanga kutekeleza maelekezo ya Mwigulu. Kurasa namba 3 utaipata hapo kwenye ile ziara yake.
Madiwani wahimizwa kuzifahamu sheria za ardhi. Kurasa namba 7 utaipata habari hiyo kwa kina. UN yataka mkataba wa amani wa kudumu Gaza.
Ndio.
Kurasa namba 19. Utaipata habari hiyo. Nimalize kwenye gazeti la Majira hapa na habari hii hapa. Wahimizwa kuzingatia mambo 20 Kwaresma. Ni mambo gani hayo? Kurasa namba 9 utaipata hapo kwa ukubwa zaidi. Karibu hapo kwako.
Gazeti la Jamvi la Habari Ijumaa leo limebebwa na taarifa nyingi. Taarifa mojawapo ni Wizara ya Maji kikangoni.
Sawa.
Waziri Mkuu Dr. Mwigulu alipa wiki 2 kupata mkandarasi. Imeandikwa hivyo kwenye Jamvi la Habari.
Sawa.
Lakini NEMC yapokea maabara tembezi thamani ya shilingi milioni 715. Imeandikwa hivyo. Lakini habari nyingine ambayo imeandikwa, Kilimanjaro hifadhi ya pili kwa mapato nchini, ni katika jamvi hili la habari. Lakini natamatisha na habari isemayo kamati ya bunge yaita uwekezaji wa ujenzi wa vituo vya gesi asilia iliyoshindiliwa CNG.
Okay.
Imeandikwa hivyo kwenye gazeti la Jamvi la Habari.
Sawa sawa. Hapa na gazeti la Nipashe, darasa lenye kitabu kimoja la zua zogo.
Ndio. Wapi huko?
Waziri mkuu ashtuka, aagiza uchunguzi wa haraka ufanywe. Waziri wa elimu ashikia bango papo hapo. Kurasa namba 2 utaipata habari hiyo kwa kina, imekuwaje? Zana zilizochakaa zinavyogeuka sumu. Kurasa namba 5 utaipata habari hiyo kwa kina kwenye ripoti maalum hapa kwenye gazeti la Nipashe. Mfanyabiashara wa madini auawa, atobolewa macho.
Bana. Hiyo taarifa kusikitisha kweli kweli.
Sana sana watu wanapambana kwa ajili ya kesho yao.
Alafu kuna mtu tu anatokea kukatisha uhai wa mtu.
Kirahisi.
Yeah.
Kurasa namba 2 habari hiyo kaisome kwa kina hapo. Helen Kijo Bisimba atilia shaka hatua za kuwawajibisha wanaodhurumu. Mtaipata habari hiyo kwa kina kwenye kurasa namba 7. Kukumbatiwa kulivyo tiba muhimu kwa wenye tatizo la akili.
Oho, hapo ndo penyewe sasa.
Hivi wenye tatizo la akili tu, wapo kukumbatiwa haileti tiba, Charles?
Pengine kuna maelezo mazuri zaidi humo ndani kwenye gazeti hili la Nipashe.
Kwenye upande wa akili, tiba ya akili.
Kwa watu ambao wana changamoto hizo.
Sawa sawa.
Lakini hata kwa wale ambao hawana changamoto hizo nadhani kuna tiba fulani hivi.
Unapata. Okay. Kurasa namba 4 utaipata habari hiyo kwa kina. Kesi ya Lissu, mvutano, picha feki za mashahidi fiche, polisi ashindwa kumtaka POG. Kurasa namba 3 na namba 19 utapata habari hiyo kwa kina. Nimemaliza hivyo kwenye gazeti la Nipashe.
Naam.
Karibu kwenye michezo.
Natamatisha na gazeti la Mwana Sport ambalo limejikita kukata kiu yako ya kimichezo. Lina taarifa kemkem. Miongoni mwa taarifa hizo, mastaa wa Mtibwa Pedro awataja Clement Mzize Pacome akigusia Simba. Na kwenye habari picha anaonekana Pedro Goncalves, kocha wa kikosi cha Young Africans, lakini anaonekana Pacome Zouzoua, lakini vile vile anaonekana Clement Walidi Francis Mzize. Hawa ni wachezaji wa Young Africans.
Sawa.
Lakini kwenye taarifa nyingine ambayo inahusu mitaa ya Msimbazi, anaonekana kocha wao ambaye ni Steve Barker, ambaye kwenye habari inambeba kuwa Simba kuna kitu wataalamu wafunguka. Kitu gani ambacho wataalamu wamefunguka? Gazeti la Mwana Sport limetujuza. Lakini inshu ya kubeti yaibua mapya kwenye ukurasa wa pili kwenye gazeti hili la Mwana Sport utakutana na hiyo taarifa.
Sawa sawa.
Lakini nitamatishe na hii hapa. Nitamatishe na habari hii hapa. Zahira Zorro amaliza utata. Ni utata gani ambao umeumaliza? Kwenye gazeti la Mwana Sports utakutana taarifa hizi nyingi ambazo kwa uchache nimekudokeza hapo katika siku ya hii leo ya Ijumaa. Mimi natamatisha namna hii hapo kwenye gazeti hilo.
Sawa sawa. Yalikuwa hayo tu. Tukumbushe magazeti ambayo ulikuwa nayo kwa siku ya leo.
Nilikuwa na gazeti la Wamachinga, lakini nilikuwa na gazeti la Jamvi la Habari pamoja na gazeti la Mwana Sports.
Okay, sawa. Haya. Una la kusema leo?
Ya, ukweli unaendelea kubakia kuwa ukweli hata kama utapingwa na uongo. Ya.
Ukweli utabakia kuwa ukweli hata kama utapingwa na uongo.
Kabisa.
Na ukweli unajitenga na uongo. Ni maji na mafuta.
Ni kama mafuta na bana we.
Ndio. Lakini tuwape pole, tuwape pole Wakristo wa dhehebu la Kikatoliki kwa kupoteza baba askofu wa jimbo kuu la Katoliki Dar es Salaam.
Ya.
Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Alifariki pale taasisi ya moyo wa Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam.
Ya.
Mungu
Tuseme tu tukisoma pale Mwanzo 3:19 tunaambiwa sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi.
Apumzike kwa amani.
Apumzike kwa amani. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Amen.
Amina. Tulikuwa hapa studio, mimi Olivia Moses nikiwa na Charles Fabian, nyuma ya kamera tulikuwa na director Majan. Tunaondoka hivyo, weekend ndo hii imeanza. Tukutane siku ya Jumatatu, si ndio?
Yep. Weekend njema.
Weekend njema. Good morning.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.